Hivi unaelewa kwamba, ngoja nigusie hichi kitu alafu nifafanue giza ni nini. Biblia inavyoelezea habari za shetani kwenye ile Ezekieli. Ngoja tusome Ezekieli sura ya 28. Angalau kidogo uondoke na mwanga kwamba lile giza lilitokeaga wapi. Ezekieli sura ya 28 mstari wa 11 mpaka 13 anasema hivi. Tumefika? Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri, ulikuwa ndani ya Adeni. Hapa kwenye amesema Adeni, ambapo kwenye ni sawasawa na Edeni. Haleluya. Anasema ulikuwa ndani ya Adeni, ambayo ni Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano, almasi. Anafafanua hapo. Haleluya.
Amen.
Hapa anayeongelewa ni shetani kabla hajaasi. Shetani alikuwa ni malaika. Nisikilizeni. Haleluya. Lazima uyaelewe. Ndivyo unakuona unapokuwa unamkemea shetani usivyo labda ana nguvu sana. Jamani, shetani aliumbwa na Mungu. Ila akaasi. Akafanya nini? Akaasi. Biblia inasema shetani alikuwa bustani ya Eden. Ndio maana mimi nawaambia kitabu cha Mwanzo ni kigumu. Kwa sababu ile bustani ya Eden ambayo mwanadamu alikuja kuishi, Mungu alikuja kumweka. Haleluya. Ile ilikuwa inafanywa marekebisho.
Amen.
Lakini kuna kipindi ile bustani alikuwa yuko pale shetani. Wakati huo sio shetani sasa, wakati huo ni malaika. Ndivyo anavyosema Ezekiel, alikuwa kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Haleluya.
Amen.
Na walikuwepo na malaika wengine. Uasi ulipotokea ndio vikatokea vile vita. Jamani, ile vita haikutokea kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ah, wewe, haiwezekani. Ile vita unayoiona kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba ulikuwa kuna vita mbinguni, sio mbingu anayokaa Mungu. Biblia inaposema mbingu, sio kwamba kuna mbingu moja, mbingu zipo nyingi. Mbingu zipo na kuna mbingu ambayo anakaa mtakatifu wa watakatifu. Ndugu yangu, ile shetani hawezi hata ukaribia. Unajua kuna mbingu ambayo hata malaika huenda hata hawaijui. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hey, you have to understand that. Kama wanadamu tu wa kawaida, wanakuwa wana state house. Unaweza ukaenda kumuona rais wa Marekani, ndugu yangu, ukaishia huko, hata hapajulikani uliishiaga wapi. Lakini naona nasema nilifika state house, ila ki state ya wapi? Uliishia mapokezi. Sema amina.
Amen.
Ushaenda wale watu ambao nyumba yake na sebule tatu. Unaweza kukupokelea kale ka sebule ka chini na ukajiona maarufu. Kumbe kuna watu wanaendaga mpaka ile sebule ya tatu. Sema amina.
Amen.
Yes. Sasa Mungu naye mbingu zake zina mpangilio. Sasa wakati huu kabla mwanadamu hajaumbwa kulikuwa kuna malaika. Na shetani hicho kipindi alikuwa ni malaika, alikuwa ni kerubi.
Amen.
Na Biblia inasema walikuwa kwenye bustani ya Edeni. Ndio maana wewe utajiuliza ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulitoka wapi? Wewe utajiuliza ulitoka wapi? Haya, yule nyoka unafikiri alitoka wapi? Mtu mmoja aseme amen. Haleluya.
Amen. Amen.
Wewe unafikiri ile giza lilitoka wapi? Jamani, hii dunia aliyekuwa anaishi kwenye hii dunia walikuwa ni au malaika walioasi ndio walikuwa hapa na shetani walikuwa hii dunia. Lakini walipomwasi Mungu, Mungu akatoa adhabu. Jamani, yale maji mnaona pale kwenye Mwanzo 1 kwamba nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Alafu Biblia inasema Roho Mtakatifu akatulia juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Yale maji yale, ile ni gharika ya kwanza. Yaani ile gharika ya Nuhu ile ilikuwa ni part ngapi? Part 2. Gharika ya kwanza Mungu aliifanya kile kipindi. Ndio maana wakati Mungu anaumba, kasome Mwanzo vizuri, hauoni Mungu akiumba maji. Kwa sababu mara ya kwanza Mungu aliachilia maji yale yalikuwa ni adhabu, akawaangamiza kwa kutumia maji. Twende Petro wa pili. Petro wa pili sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa 5. Tumefika? Ngoja nianze mstari wa 4. Ukitaka uelewe utaanza mstari wa kwanza, ila mimi naanzia wa 4. Na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa Zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Haleluya. Mstari wa 6.
Amen.
Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia.
Amen. Amen.
Dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia.
Amen.
Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa neno hilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kwa hiyo huu mstari Petro anasema hivi, mbingu ziliumbwa kutoka ndani ya maji.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu anasema hivi, dunia ile ya wakati ule iligharikishwa kwa maji.
Amen.
Alafu anasema ila hizi mbingu hizi, adhabu ambayo Mungu ataitoa sio maji tena. Ni adhabu ya nini?
Amen. Ya moto.
Moto. Hizi zitateketea.
Amina.
Sasa ile ya maji ilikuwa inasababisha vitu vilivyokuwepo ndo vinaangamizwa, lakini dunia na nchi vinabaki.
Amen.
Ila moto huu, jamani, huu moto sio kama moto mnaopikia hapa.
Amen.
Huu moto ni hatari. Haleluya.
Amen.
Zitateketea. Ndio maana lazima watu waokoke. Mtu ambaye hataki kuokoka, huu moto atakutana nao. Kuna watu wanasema tukihubiri sijui watu watateketea, sio neema. Sasa ni neno limesema, haleluya.
Yeah, amen.
Usipookoka utaungua kwenye nini?
Kwenye moto.
Moto. Hiyo ni hukumu ya mwisho, moto.
Amen.
Sisi tuliookoka tutanyakuliwa na Bwana. Na hiyo ndio injili ya neema.
Amen.
Sema amina.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata Nuhu aliwaambia, ingieni kwenye safina, msipoingia mtaangamia. Sasa ndio neema ilivyo. Neema inakwambia Bwana ameshatoa, ingia huku, ila usipoingia utafanya nini?
Utaangamia.
Utaangamia.
Amen.
Kwa hiyo ile mwanzo Mungu aliangamiza gharika ya kwanza. Ndio maana kipindi cha Nuhu, Nuhu alipotoa sadaka, Mungu alimwambia hivi, sitapiga tena dunia kwa gharika. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe na huo mstari.
Amen.
Twende Mwanzo. Twende Mwanzo sura ya 8. Twende Mwanzo sura ya 8. Haleluya.
Amen.
Hiyo 8 tuiache, tusome tu sura ya 9 maana lakini hapo unaweza kusoma Mwanzo 8 mstari wa 20. Baada ya Nuhu kutoa sadaka, mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, akasema sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, na akatoa na maelezo hapo chini.
Amen.
Sasa twende Mwanzo 9, Mwanzo 9 mstari wa 11. Tumefika? Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi.
Amen. Amen.
Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele.
Amen. Amen.
Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi.
Amen.
Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni.
Amen.
Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kile kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa Mungu anaweka upinde wa mvua na anamwambia Nuhu, ili ni agano kwamba sitaangamiza tena dunia kwa gharika.
Amen. Amen.
Ukishaona lile neno tena, maana yake iliwahi kutokea.
Amen.
Kwa Mungu anasema haitajirudia tena. Na ili isijirudie tena, Mungu akaamua kuweka upinde wa nini?
Amen. Wow.
Wa mvua. Lile ni agano.
Amen.
Na lile ni agano ambalo analo Mungu mwenyewe. Kwa haijalishi tumefanya maovu gani, Mungu hawezi akatuangamiza kwa gharika.
Amen. Amen.
Ila asingeweka ule upinde wa mvua, Zingekuwa zishapigwa gharika hata tatu hapo nyuma. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo ile Mwanzo 1:1 ilipigwa, ile ni gharika ya kwanza. Baada ya pale ndipo lilitokea giza, kwa sababu walipoasi, tuko pamoja watu wa Mungu, walipoasi Mungu akaondoka.
Amen. Yes. Amen.
Uwepo wa Mungu uliondoka. Yaani shetani alipotenda dhambi, uwepo wa Mungu ulifanya nini?
Uliondoka.
Uliondoka. Uwepo wa Mungu ulivyoondoka, ndipo giza likatokea. Shetani mwenyewe alikuwa na nuru.
Amen. Amen.
Kabla hajamwasi Mungu, shetani alikuwa na nini?
Alikuwa na nuru.
Alikuwa na nuru. Lakini baada ya pale ndipo shetani akawa giza sasa. Akawa mwana wa giza. Aneni aseme amen.
Amen.
Na hapo ndipo giza likaja kwenye nchi kwa sababu ya watu waliokuwepo. Kama ambavyo Mungu alimwambia Adamu, nchi italaaniwa kwa sababu yako. Na wale kile kipindi wale malaika walisababisha nchi iwe na giza, nchi iwe ukiwa, nchi iwe utupu.
Amen.
Kwa sababu yao.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akaja kuumba upya. Na kitu cha kwanza alianza kuumba nini? Nuru. Akaanza kuumba nini?